Kuna maana gani kuzindua barabara? What is the meaning of that? Hayo yote ni matumizi ya hovyo ya pesa za serikali, na mimi kwa sababu mimi ndio bado mbunge wa hili jimbo, nitapinga kuweka hata shilingi 100 kwenye tozo ya kukata wananchi, kwa sababu wananchi wana hali mbaya. Nitaipinga hoja yoyote ya kijinga namna hiyo, tutaipinga. Na mkumbuke tuna maandamano ambayo tutafanya kuanzia tarehe 22 mwezi huu, inawezekana yakaja Tarime, na tunataka tuoneshe dunia kwamba watu wa Tarime tunaunga mkono Chadema na tunaunga mkono hoja tunazosimamia za kupunguza gharama za maisha za wananchi, za kupunguza kuhakikisha serikali inawajibika kwa wananchi, za kuhakikisha madawa na wananchi wanaishi maisha mazuri kuliko kuishi kwa. Twende tukajiandae kuhakikisha tunapata mbunge. Ndio maana tumekuja hapa kuzungumza na nyie ili mkajiandae, tuhakikishe tunapata vijiji. Signal mtakayonipa kwamba mko tayari tugombee ni kama mtafanya tulivyofanya mwaka 2014. Sirari ano ichikata isano chino CCM iliishia, sijui kama ilipata hata ilipata kijiji kimoja, ilipata Kitagasembe. Mkinipelekea message kama ile, na mimi nitakuja hapa Mbono niliga sasa tunaenda kazini. Namba kebiga wale jamaa wajue kujiandaa kwenyewe nimejiandaa. Sawa sawa. Ndingi umuhoru. Mimi nilikuwa na nafasi ya kwenda kugombea Mwanza, kugombea si wapi, kugombea wapi, lakini nimesema siendi popote, narudi hapa ili tukomeshe hao watu wajinga hao. Na nimejiandaa vizuri. Nikisema nimejiandaa, muelewe nimejiandaa. Yaani mbuyande. Walisema oh, tunamtoa bungeni aramboke, na arambokire kweli buyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu, tumeleta hapa mwalimu awaelimishe muelewe umuhimu wenu kwenye kazi, na lazima mkafanye kazi hizo. Angalieni watu wa CCM, unawakuta waikai kikaro hata cha siasa. Sio timu za mpira kama Yanga na Simba. Siasa ni namna ya kujiongoza, kugawa rasilimali za nchi ili zitumike kufanya mabadiliko kwa watu. Wewe uweze kulala sehemu nzuri, utole kusomia mwana wao, uweze kula, uweze kutibiwa pale unapoumwa. Ndio maana ya siasa. Wazungu wanaoelewa hili, inapofika wakati wa viongozi kutaka kuingia madarakani, wako serious sana. Sisi viongozi wetu wanafurahia kwa sababu wanajua cha kwanza wamenyima watu elimu ya kutambua umuhimu wa hili jambo. Wanaweka nguvu zaidi kwenye mambo yasiyokuwa ya muhimu. Sikia Simba na Yanga, Yanga imezurumiwa, si goli Afrika Kusini. Ndio hayo mambo wanataka mjadili, sio mjadili namna gani dhahabu yenu inachukuliwa Nyamongo, inanufaisha kikundi kidogo cha watu, nyie mnabaki maskini. Na njia pekee ya kuhakikisha tunarithi ufalme wa duniani hapa ni kuhakikisha tunashiriki kwenye siasa kwa nguvu zetu zote, kuweka viongozi wazuri watakao kuwa na sauti yetu sisi wananchi na sio sauti ya serikali. Ndio maana tubabirekee hano ili tuweze kuwaambia nyie kwenye kikao cha ndani mjue jukumu tulilonalo. Huo wenyekiti uliochukua watawi, ujue jukumu linalokufesi mbele yako. Huo wenyekiti uliochukua wakina mama wa kata, ujue jukumu linalokufesi mbele yako. Huo wenyekiti wa mtaa unaotaka, ujue jukumu litakalokufesi mbele yako. Na kwa nini kodi ilianzishwa duniani? Kodi haikuanzishwa ili mkuu wa wilaya aendeshe gari zuri, si mbunge alipwe vizuri, ili Kodi ilianzishwa ili itumike kukuletea wewe huduma za jamii. Turachangi chimbire chetu turatora gukigabo hamwe, sio ili kiongozi wa kikundi yale, ili zitatue matatizo yetu. Temanya hangabuku nyerewa. Lakini hizi kodi zimegeuka zinatumika kwa maslahi ya viongozi walioko madarakani. Sasa kila siku wao wanachofikiri ni jinsi gani ya kumnyang'anya huyu mnyonge kale kadogo alikobaki nako, wakunyonye mpaka wanyonye damu. Pate huduma ya afya ya bure, NHIF, bima ambayo kwanza tukipewa utaenda hospitali Sirari yenyewe utaambiwa hakuna madawa. Uongo kweli? Utaambiwa hakuna hata nyuzi, hakuna gloves. Wanakuambia ukatwe shilingi 2000 kila mwezi. Huyu mtu anayesema hivyo ni tajiri. Yeye akipiga hesabu kana shilingi 2000 ingetoka. Haelewi kuna mtu hapa anaweza kukaa miezi 4 hajashika 2000 hivi. Na ni wengi tu. Na sisi hapa Tarime hapa tunaweza kujiona tuna hali mbaya. Ukienda sehemu kama Dodoma unaweza ukalia. Mtu anaweza kukaa miezi 6 hajawahi kushika shilingi 2000. Ili mradi tu.
Uchaguzi mkuu wa mwaka kesho, tukitoka kwenye mafunzo, nendeni mkafanye kazi za chama. Viongozi wa matawi mliopo, nendeni mkaitishe vikao vyenu vya kikatiba. Na mimi nikija kwenye kikao chako, jambo la kwanza nitakuomba mihutasari ya vikao. Kama huna mihutasari ya vikao, mimi na wewe tutatafutana. Sitakuja kwenye kikao nikute hamna muhtasari wa kikao. Peoples, mwisho nataka niwaambie, mimi sijawahi kuwa muoga na sitaki viongozi waoga. Kama nyinyi ni waoga, nataka niwaambie hamfai kwenye mapambano. Na mwaka huu tunashinda vijiji zaidi ya 80 kwenye hili jimbo. Kama kuna mtu anakaa hapa anaogopa, aondoke kwenye kikao chetu. Tunashinda vijiji vingapi? Uwezo wa kushinda tunao, kwa sababu ndugu viongozi, mwaka 2019 hatukufanya uchaguzi. Kuanzia kitongoji mpaka kijiji mpaka kata, wanaoongoza ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye vitongoji huko kuna matatizo, kwenye vijiji huko kuna matatizo, wanakula mpaka rambirambi za misiba. Wanashindaje hawa? Nendeni mkatafute wagombea wazuri watakaotibu kiu ya wananchi. Peoples, msipofanya hivi wananchi hawatawapa kura, kwa sababu nyie ni Chadema. Nendeni mkatafute wagombea wanaouzika wazuri. Tunaelewana ndugu viongozi? Mnajua chama chenu kimejengwa kwenye misingi mikubwa minne. Msingi wa kwanza ni msingi wa haki. Chama chetu kinaamini kwenye haki, kinapigania haki za watu. Huko kwenye vijiji watu hawasomewi mapato na matumizi. Huko kwenye vijiji kuna watu wanapora kuku za watu. Nendeni mkasimamie haki za watu, kwa sababu ndio msingi wa hiki chama. Peoples, msingi wa pili wa hiki chama ni uhuru. Nendeni mkapiganie uhuru wa watu kwenye vitongoji na vijiji, uhuru wa watu kusema wanachokiamini, ili mradi hawavunji sheria. Ninyi viongozi wa chama mna wajibu wa kuwatia watu ujasiri kwenye maeneo yenu. Msimsubiri mjumbe wa kamati kuu aje, mna nafasi hiyo, nendeni. Peoples, msingi wa tatu wa chama hiki ni demokrasia. Chama chetu kimeundwa kwenye msingi wa demokrasia, kinaamini viongozi wetu watachaguliwa kwa kupigiwa kura. Twendeni tukajipange, tuhakikishe viongozi wanaoshinda kwenye vitongoji na vijiji ni wale waliopigiwa kura. Peoples, tusiruhusu mtu atuongoze ambaye hakupigiwa kura. Na mtu akishinda kwenye sanduku la kura, awe ni mwana CCM, tukubali ametushinda kwa haki na tumruhusu afanye kazi. Na wao tukiwashinda wakubali tuwaongoze, kwa sababu ndio ridhaa ya wananchi. Peoples, msingi wa mwisho wa hiki chama ni maendeleo. Chama chetu kinaamini kwenye maendeleo ya watu. Nendeni mkatangaze Tunaamini haiwezekani nchi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali, jimbo ambalo tuna mgodi, leo wananchi wetu hawana afya njema, hawana maji ya kunywa, hawana barabara, ni porojo tupu. Chama chetu kinaamini kwenye maendeleo. Twendeni tukajenge ajenda ya maendeleo kwa watu waamini Chadema ndiyo mbadala. CCM imeshindwa kuwaletea maendeleo. Peoples, nimeona niyaseme haya kwa
Au ambacho tunakifanya leo hapa ni ushahidi ambao kwa watu, mzee mwenzangu huyu ambaye tulianza naye miaka hiyo, wenzetu ambao tulikuwa nao wanaweza kuja wakaangalia kitendo cha kukusanyika hapa, watu wanaweza kushangaa kabisa, wakaona kabisa kwamba Mungu ametupendelea sehemu kubwa. Ndugu zangu, wenzangu wameongelea maneno mengi ya kututia moyo na ya kutuandaa. Sasa mimi ni shauri tu neno moja ambalo niwafafanulie, kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao walianza siasa za upinzani miaka mingi. Tumeanza na kina marehemu Cheche Zakayo miaka mingi. Nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji miaka 10. Nikaja nikawa mwenyekiti wa kijiji miaka 10 Nyamongo kule. Mimi nyumbani kwangu ni Kiwanja Nyamongo, naitwa kwa majina yangu naitwa Tanzania Mtima. Swala la uoga, Tanzania hilo ni jina langu kimsingi la kuzaliwa, hata shuleni nimesomea hilo. Nilizaliwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64, siku ile ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Msije mkashangaa kama ni jina ambalo ni la kijanja kijanja. Sasa ndugu zangu, katika haya maneno yote ambayo yameongelewa hapa, cha msingi ni kutokuwa muoga. Kwa uoga wa karibuni ambao na nyie mmekuwa mashahidi na waandishi wa habari hawa ni mashahidi, kule kwetu walishaona picha ya mabadiliko. Mimi niliwahi kuomba mwenyekiti wa kijiji ni mwaka 2009. Watu wakawa nafikiri mimi ni kichaa kabisa, wanasema, niliwaambia nipe kura, nipe mwenyekiti wa kijiji, mambo ya maendeleo ya jamii mniachie mimi, kila mtu aende kufanya maendeleo nyumbani kwake kabisa. Na nimemaliza miaka 10. Muulize mtu yeyote Nyamongo, mwambie nimaliza miaka 10 ya uongozi wangu bila kuchangisha mtu hata shilingi 100, na bila hata mtu kwenda kujitisha mchanga eti anaenda kufanya maendeleo kabisa. Mzungu anachimba dhahabu, niwaambie wewe unachimba dhahabu, watu wafanye maendeleo kabisa. Na shule zipo na alianza kujenga na akaniomba, basi naomba hata majengo mawili haya yabaki ili watu wao wanaona wanakukumbuka, lakini nikujengee majengo mbadala pembeni. Japo pale kuelekea mnadani pale alijenga na nyumba mbili zikabaki ambazo watu wanapita wanaona shule ilivyokuwa. Hadi Ingo sekondari ikamuelekeza akajenga mpaka na mabweni, imesha ni shule ya kijiji, sio kata, imesha kuwa ni shule ya high school mpaka sasa hivi watoto wa kike wako Nyamongo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya maneno ambayo yamesemwa hapa na viongozi wenzangu nisiyarudie. Cha msingi ni kutiana moyo, tuende kama timu. Ukiona mwenzako ameongea lugha ambayo sio rahisi kwa jamii, basi muelimishe kuliko kuchambana. Unajua wakati mwingine tunaweza tukaenda kama timu, lakini mtu akikosea kidogo mwingine anambonyeza bana, angalia huyu amefanya hivi. Yaani tuwe timu moja, nafikiri tutavuka bila shida. Na kwanza nyie mna sifa au mnaweza mkasifia kitu, kupewa mafunzo au kupewa elimu tunavyoenda kujipanga kwenye serikali za mitaa ni vitu ambavyo hata mkiuliza vilikuwa havijawahi kutokea kwa Tarime hii, hata ikiwezekana kwa nchi nzima inawezekana hamna, lakini
Naitwa Veronica Sando Irecho. Kama nilivyotambulishwa, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Jimbo la Tarime Vijijini, lakini pia ni mwenyekiti mpya wa Baraza la Wanawake Mkoa wa Mara. Waheshimiwa viongozi wenzangu, mwenyekiti wetu wa Jimbo la Tarime Vijijini, katibu wangu wa chama Jimbo la Tarime Vijijini, mwenezi wa chama, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wazee na viongozi wote mlioko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko mbele yenu kama nilivyotambulishwa na kofia mbili, lakini kofia moja nafikiri muda si mrefu nakwenda kuiachia, maana mimi sina ucheo wa madaraka.
Sababu nimeshakuwa mwenyekiti wa baraza wanawake mkoa, siwezi tena kung'ang'ania na baraza wanawake jimbo. Lazima tugawane nafasi, si ndio? Nasemaje kwa hilo? Mmejipanga? Mmejipanga kuongoza jimbo? Awali ya yote niwashukuru sana watu wangu wa nguvu sana wa jimbo la Tarime Vijijini. Baraka hizi nimezitoa kwenu kwa sababu mmenilea nikiwa mchanga sana wa siasa, lakini mmenipandisha na leo sasa nimepanda tena, ni mwenyekiti wa baraza la wanawake. Ninakuja mbele yenu kwa heshima kubwa sana kuwashukuru kwa maombi yenu, sala zenu pia na michango ya mawazo na pesa. Mmeniwezesha, mmenitia nguvu, mmenisukuma mpaka nimefika kwenye hiyo ngazi niliyopo leo. Na leo tuna mafunzo. Niwashukuru sana chama jimbo, lakini nimshukuru pia katibu wetu wa kata ya Sirari kwa juhudi zake kubwa sana, maana amekuwa akipiga kelele sana kwenye jimbo na leo imefanikiwa mafunzo. Mnakuja kupewa mafunzo kwa ajili ya mikakati na kujipanga kuendelea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Kama alivyosema katibu wa mwenyekiti wa vijana, miongoni mwetu tunao viongozi humu humu ambao tunakwenda sasa kugombea nafasi kwenye vitongoji, kwenye vijiji, udiwani na mahali pengine, si ndio hivyo? Ni wasihi leo hapa tunapewa mafunzo, tunaelekezwa jinsi ya kutokuingiliana kwenye madaraka na uongozi. Kila mtu ajue nafasi yake kwamba anatakiwa mwenyekiti wa msingi nifike hapa, mwenyekiti wa tawi anatakiwa kufika mahali fulani, mwenyekiti wa kata hivyo. Kila mtu ajue majukumu yake. Lakini pia niwaombe tu kwamba tunalo zoezi mbele yetu la uchaguzi mkuu unaokuja serikali za mitaa 2024 na pia 2025 tunakwenda kuchagua ubunge, madiwani na urais, si ndio hivyo? Niwaombe kuanzia sasa mnapopata mafunzo haya mkawe chachu kwenye maeneo yenu, kuanzia kwenye misingi, matawi mpaka kata. Tusiende kulala, maana kata kazi imeshaanza. Tunaanza kazi rasmi, sio tena tusubiri kwamba tunasubiri mpaka muda ule wa kuchukua fomu ndo tujipange. Hapana, muanze kujipanga kuanzia sasa. Viongozi wangu wa kwenye kata, andaeni watu kwenye matawi, andaeni watu kwenye misingi wanaokwenda, muanze kutambuana kwamba nani anaweza akasimama kwenye msingi huu akatuvusha, nani anaweza akasimama kwenye kijiji hiki akatuvusha, nani kisema misingi labda anapoteza, nani agombee kitongoji fulani atuvushe, nani anakwenda kwenye kijiji fulani atuvushe, nani anakwenda kwenye kata, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi niwaombe kabisa kwamba tunalo jukumu kubwa sana mbele yetu. Hatuna muda wa kulala wala hatuna muda wa kucheza, hatuna muda wa kutafakari. Sana sana tuanze kupeana ushauri. Sana sana tuanze kupeana, tuanze kujengana kama tunavyojengwa kwenye mafunzo haya leo. Tunapotoka hapa tutoke tukiwa tumeiva. Tunapotoka hapa tukafanye kazi ya chama, kwa sababu CCM ni wale wale, hawabadiliki. Na tukienda kusema kwamba tunawahurumia tutaumia sisi. Lazima tukabane nao wanavyokuja hivyo hivyo, twende nao kihivyo hivyo. Wakija kiupole twenda kiupole, wakija kiubabe twende kiubabe, wakija kistaarabu twende kistaarabu, si ndio? Au mnasemaje watu wangu? Mmekuwa waoga? Mimi najua kwamba nyie hamna uoga wala.
Ya kata zetu 26 za kiserikali, lakini kata 27 za kichama. Leo ndio tunaanza. Baada ya leo, kesho tunaenda kwenye kata zingine. Kwa hivyo kama mlivyokutanishwa hapa, kata hizi ambazo nilizozitaja ni Mbogi, kata ya Pemba, kata ya Boitirio, kata ya Sirari pamoja na Likicheri. Kwa pamoja mnahitaji kuseminishwa kwa sababu tuna walimu akiwepo ndugu yetu Odero pamoja na wakufunzi wengine watakaoweza kuandaa. Hivyo basi leo nina viongozi ambao tuko nao hapa.
Kuna viongozi wetu tunao, wako Mbogi, wapo Legicheli, wapo Pemba, lakini ukimuuliza huyu ni nani, hawafahamiani. Kwa licha ya haya mafunzo ya kiuongozi, leo mtatoka hapa mpeana namba zenu za simu. Aliyoko Mbogi akipata shida, kuna mtu wake yuko Sirari, kuna mtu wake yuko Tarime, mpigie simu, jue kwamba huyu ni kamanda, ana shida na umsaidie. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ni pointi moja yako kubwa, kubwa sana. Sasa leo tunataka tufanye mafunzo, watu wetu tujue mamlaka yetu ni yapi. We kiongozi wa tawi, nafasi yako ni ipi? Kiongozi wa kata, nafasi yako ni ipi? Katibu, kazi yako ni ipi? Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Tunaelewana jamani? Lakini tukitoka hapa tunayo kazi nyingine mbele kwa ajili ya serikali za mitaa. Tunaenda kufanya uchaguzi Lazima mtoke hapo ukiwa unajua kwamba unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya kazi. Tufanye kazi, viongozi tutawapata katikati yetu hapa hapa. Sawa sawa.
Naitwa Mwalimu Makima au Julius Makima, ni katibu wa Chadema kata yetu hii ya Sirari, na tumeratibu zoezi la mafunzo kwa viongozi katika jimbo hili, lakini kwa kuanza tumeanza na zoni hii ya huku Sirari, kwa maana ya kituo cha Sirari ambayo imebeba kata tano: kata ya Legicheli, kata ya Sirari, kata ya Gwitiryo, kata ya Mbogi na kata ya Pemba. Kwa mafunzo haya yamelenga kwa viongozi wote ngazi ya misingi, ngazi ya tawi na ngazi ya kata. Na tunashukuru kwamba chama kimetupatia wakufunzi kutoka makao makuu na ngazi ya kanda kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo haya ambayo lengo kubwa ni kuwajenga viongozi wetu waweze kuwa imara na wenye uelewa mpana katika kukiendesha chama na kukijenga kiweze kukabili ushindani wa vyama vingine, hususan kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu pamoja na uchaguzi mkuu wa diwani, wa bunge na rais mwaka kesho mwezi wa 10. Hivyo basi semina hii inafanyika hapa Sirari leo, na kwa jinsi tulivyoanza leo inaashiria kabisa kwamba imetutia ari na moyo mkubwa kuonyesha kwamba wanachama walioitikia kwa maana ya viongozi ni wengi na wametambua umuhimu wa mafunzo haya ambayo kimsingi yatawajenga na hatimaye waweze kuwa imara kwa ajili ya kukiongoza chama katika kila mtu kwa ngazi yake.
Okay. Kwa majina naitwa Samuel Daudi, ni mwenyekiti wa baraza la vijana tawi la Kanisani. Kwanza nashukuru kabisa uongozi wa Chadema kuanzia jimbo, mkoa, kata kwa kutuletea semina hii. Sisi kama viongozi wa chama hichi cha Chadema tunatarajia kupata mafunzo haya yawe chachu kwetu sisi kama sisi wanachama na viongozi, kwa sababu haya mafunzo yatatusaidia kujitambua sisi wanachama na viongozi kwa ujumla, mambo gani ya kufanya, mambo gani ya kuzingatia na wajibu wetu sisi kama viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kata hii ya Sirari. Ninashukuru sana uongozi huu na naomba uwe ni mwendelezo, uwe ni chachu kwa matawi mengine, uwe ni chachu kwa kata zingine hadi kwenye mkoa na taifa. Nashukuru sana kwa sababu ni mazuri kabisa. Binafsi sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumepokea hiyo kauli kwa positive way, na tunaomba iwe hivyo, isiwe ni kauli ya maneno tu. Tunahitaji vitendo, utekelezaji. Na sisi tunaomba vyama vingine vya upinzani vijitokeze kuchagua viongozi ambao ni sahihi, waliochaguliwa na waliopendekezwa na wananchi. Isiwe ni kwamba tunaletewa viongozi ambao wanateuliwa. Tunahitaji uchaguzi huru, kwa sababu katiba yetu inataka tuchague viongozi waliochaguliwa na wananchi.
Sababu nikiwa kiongozi na nikiwa natia nia ya kuja kugombea kitongoji, ujumbe serikali ya kijiji, vyote na viwania nivishike. Lakini mimi naona kama haya mafunzo nimeyashika vizuri, yananiweka kuwa shupavu sehemu fulani. Haya mafunzo tuseme kwamba yanatusugua, yanatunoa. Wito wangu mimi maeneo mengine ninasema kwamba hii semina waipokee kwa mikono miwili, kwa sababu ndani ya miaka mitano tuseme kama tulikuwa tumefungwa kwenye maboksi, tulikuwa tumeshaogopa. Hata kama ukiona Chadema inapita pale na bendera unaogopa kujitokeza kujionyesha kama Chadema. Hata kuvaa kitambaa kama hiki nilikuwa naogopa, nasema nikijionyesha tu nitafungwa, nitashikwa, nitabambikiziwa vyesi. Lakini saa hizi wamekuja na mafunzo haya, tumeona kama wametuweka wazi, tuko wazi kabisa kwenye haya mafunzo. Tunajua kwamba na sisi tunatembea kifua mbele, Chadema iko nje inatulinda, na ndani ya Tanzania yetu hii Chadema ilikuwa imepotea, sasa Chadema imerudi, Watanzania wote. Na nazidi kusema semina inakoendelea kule wajitokeze kwa wingi. Chadema iko nje inatulinda, na semina hii imekuja kutuelimisha tuwe huru na haki kabisa, tujue nini tunakifanya na nini tutakacho Kifanya tutakachokikosea ni kipi, tutakachokifanya vizuri ni kipi.
Niko hapa kwa ajili ya mafunzo. Mafunzo haya nimeyapokea na haya mafunzo yapo nchi nzima kwa ajili ya kufundisha viongozi wa Chadema. Wanafanya kazi hiyo kwa ndani ya jimbo letu la Tarime Vijijini. Jimbo letu la Tarime Vijijini lina kata 27. Naamini mafunzo haya yatawafikia wote viongozi ili wajue namna gani ya kufanya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na watu wameitikia, wamekuja kwenye haya mafunzo na mimi pia nikiwemo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo kwa kuweza kunipa hii nafasi kufika mahala hapa. Mimi wito, kwa sababu wanavyosema uchaguzi utakuwa wa uhuru na haki, wanarudia yale yale. Uchaguzi ukifika wanateua watu wamepita bila kupingwa, hiyo haitawezekana. Tunaomba watumie uhuru na haki kama watu wanavyotaka. Tumejiandaa vizuri sana, tumejipanga hasa hasa wakina mama, kwa sababu mimi ninawakilisha wamama. Tumeandaa wamama na wamama wako vizuri na watagombea hizo nafasi za serikali za mitaa. Hamna wasiwasi yoyote, kwa sababu tumeona nchi nzima walivyoonewa. Wamama watajitokeza kwa wingi ili tuweze kufikia malengo ya 50 kwa 50. Ni lazima tugombee vitongoji, tugombee vijiji ili tuweze kufikia malengo hayo. Kwa hiyo tuko vizuri na tumejipanga, wala hatuna uoga. Na watu wetu tumewapanga kuanzia misingi, matawi, kata, jimbo, tumejipanga, tuko vizuri.